Kila muda katika maisha yako wewe fahamu ya kwamba nusura yoyote haitoki kwa yeyote isipokuwa kwa Allah. Mara nyingi sana tunaishi katika Uislamu, tunausoma Uislamu, tunaufahamu Uislamu, lakini tumekosa kitu kimoja, na huu ndio Uislamu. Kitu hichi ambacho tumekikosa ndio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja kaendewa na sahaba wake. Sahaba akamuuliza Mtume, ni kitu gani kitakaowafanya watu waingie kwa wingi peponi? Mtume akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Hayuko yeyote mwanadamu ambaye anaweza akawa na imani au akawa na tabia njema mpaka kwanza awe na mapenzi. Na jambo ambalo analieleza Mtume kwamba nikuelezeni jambo ambalo mkilifanyiza mtapendana, mkifanyiza jambo hili mtahurumiana, mkifanyiza jambo hili mtaishi vizuri. Enezeni baina yenu amani. Amani ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kukosekana kwa tabia njema katika nyoyo za viumbe inakuwa sababu tosha ya kutufanya sisi tusiwe na mafanikio hapa duniani. Hali kadhalika na akhera ni hivyo hivyo. Waislamu, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'an, ijtanibu kathira minna dhanni inna ba'da dhanni ithmun, jiepusheni sana na dhana, hakika dhana ni madhambi. Ithmun huchukuliwa katika dhambi kubwa miongoni mwa akbar al-kabair. Unapomchukia mtu unampandisha daraja. Allahu Akbar. Kila hasidi hana mafanikio. Panda shuka, tafuta utakoma na utopata, kwa sababu kwenye nafsi yako kuna kijinyama ambacho kimeota. Sasa yote hayo ni bure. Husuda ni hatari, chuki ni mbaya, chuki ni mbaya. Mtume anatueleza hasidi yeyote matendo yake yote huliwa kama vile moto unavyokula kuni. Utajidai nini siku ya Kiyama?